Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipatia neema ya kusimama na kuweza kushiriki pamoja na wewe msikilizaji na mtazamaji mwenzangu, hasa kwa masuala ya kipindi hiki ambacho kimetangazwa kitakuwa kinahusu masuala ya uongozi. Kitakuwa kikiendelea kila Jumanne saa 3 mpaka saa 4 usiku na kitakuwa kinafanya marudio kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 usiku. Na tunaanza leo Jumanne ya kwanza kabisa mwaka huu wa 2025. Kutakuwa kuna masomo ya uongozi ambayo tutakuwa nikishirikiana na wewe mtazamaji wangu, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Na Mungu amenipa neema, nimeandika vitabu viwili. Kimoja kinaitwa Maadili ya Viongozi, hasa maisha ya Mfalme Sauli. Alafu na cha pili nilichokiandika kinaitwa Maisha ya Twiga kwa muktadha wa uongozi. Kwa hiyo pia nikipata nafasi nitafundisha kuhusu hivyo vitabu. Nimeelezea sana huko mambo ya uongozi, na mengine ambayo nitazungumza ni yale ambayo mimi mwenyewe nimejipatia uzoefu, na ninajua somo la uongozi ni pana sana na watu wengi wanafundisha somo la uongozi, na mimi nitafundisha kwa kadiri ya ile neema ambayo Mungu amenipatia. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji mwenzangu. Labda kabla hatujaanza, tumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na rehema, kutupa uhai na uzima usiku huu. Wengine wako mahospitalini, wengine wamelala mauti, lakini mimi na wewe Bwana ametupa neema tuweze kusikiliza kipindi hiki. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Asante Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ninalitukuza na kuliinua jina lako usiku huu, nikiamini kabisa kipindi hiki kitakuwa baraka kwa yule atakayesikiliza, kiwe baraka kwangu na kiwe baraka kwa wasikilizaji. Tunaenda kukisikiliza sasa kupitia jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki. Amen. Kwanza kabisa nataka nianze kwa kushirikiana na wewe mafundisho yanayohusu viongozi. Viongozi wana mafundisho mengi kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini leo nataka nilete mambo matano yaliyo muhimu sana kwa kiongozi. Yako mambo mengi, lakini leo nataka tuanze na mambo matano ambayo ni muhimu sana kwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi ni vizuri kutambua haya mambo halafu ya kusaidia katika masuala ya uongozi. Jambo la kwanza, kiongozi ni kuongoza. Kwa hiyo jambo la kwanza litakuwa ni kuongoza. Yaani kiongozi ni mtu anayeongoza. Hilo ndio jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, kiongozi ni kupanga. Yaani kiongozi ni mtu anayepanga. Kiongozi ni mtu anayepanga. Kwa hiyo tuangalie jambo la pili, kupanga. Alafu jambo la tatu la kiongozi ni kusimamia. Kwa hiyo kiongozi pia anasimama kama msimamizi. Tutaliangalia hivyo. Na jambo la nne, kiongozi ni mtu anayefuatilia. Itakuwa ni mtu anayefuatilia. Alafu na jambo la tano au na la mwisho kwa mafundisho yetu yanayohusu uongozi, kiongozi ni mtu ambaye anafanya tathmini. Kwa hiyo kutakuwa kuna tathmini. Kama kiongozi utakuwa unafanya tathmini. Maana tathmini yani ni kupima. Unapima, yani kila baada ya muda unapima yale mambo kama yanakwenda vile ambavyo umefanya. Sasa katika masuala haya ya uongozi, unaweza ukawa kiongozi lakini ukasahau ya kwamba unapaswa kuongoza. Hautakiwi tu kuitwa huyu ni kiongozi ambaye hawezi kuongoza. Kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa awe anaongoza, na tafsiri ya kuongoza ina upana sana, lakini kuongoza mara nyingi au mimi vile ambavyo nataka tushirikiane na wewe ni kuwa kielelezo. Kuwa kielelezo au kwa lugha nyingine kutangulia mbele. Kwa lugha nyingine kuongoza ni kutangulia mbele. Kwa lugha nyingine kuongoza ni kuonyesha njia ambayo unataka watu wale unaowaongoza waende au wafike kule. Maana kama wewe ni kiongozi alafu huwezi kuwaongoza watu mahali fulani au huwezi kutangulia mbele, basi unapoteza sifa ya kuwa kiongozi. Mara nyingi viongozi wengi sana anakuwa kiongozi lakini unakuta hawezi kuongoza.
Ni kiongozi hawezi kuongoza. Anaweza akawa kiongozi wa idara, lakini yuko tu pale hawezi kuongoza, lakini ana nafasi ya uongozi. Na mara nyingi nimefundisha masuala ya uongozi, nimesema uongozi si tu mamlaka, ni zaidi ya mamlaka. Uongozi si tu madaraka, ni zaidi ya madaraka. Uongozi si tu ni cheo, ni zaidi ya cheo. Uongozi si tu nafasi, ni zaidi ya nafasi. Lakini ukibaki tu kwenye madaraka, ukibaki tu kwenye mamlaka, ukibaki tu kwenye cheo, ukibaki tu kwenye nafasi, utakuwa unapoteza ile maana sahihi ya kiongozi. Kwa hiyo kiongozi ni kuongoza. Tunaweza tukaangalia katika Biblia ya kwamba kiongozi ni mtu anayeongoza. Katika kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 11, sura ya 11 tutaanzia pale, halafu tutaendelea kutoka pale. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11, kuna mtu mmoja watu waliamua wakamuita ili awaongoze. Huyu mtu anaitwa Yefta. Nataka tuanzie pale, tuangalie sura ya 11, tutaanzia ule mstari wa 4. Mstari wa 4 tutaanzia pale mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobi. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa kwetu. Yaani ina maana njoo wewe uwe kiongozi kwetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwenu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Yaani mimi nitakuwa kiongozi wenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Unaona, huyu Yefta watu waliamua kumfuata, na kwa sababu alijua masuala ya uongozi huko mwanzoni, kuna sababu zilitokea wakamchukia. Anawaambia hivi, ninyi mlinichukia, sasa mmekuja kunitaka ili niwe kiongozi. Je, mnakubali niwe kichwa kwenu? Yaani niwe kiongozi wenu? Wakasema sisi tunakubali Bwana. Tena Bwana awe shahidi. Akarudia tena, mnakubali mimi niwe kichwa kwenu, niwe mkuu wenu, niwe kiongozi wenu? Wakasema tunakubali. Ndipo huyu Yefta akaanza kuyanena sasa maneno ya Bwana. Yaani maana yake Yefta sasa akatangulia mbele kuwaongoza hawa wana wa Israeli, na walipata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kiongozi ni lazima au ni muhimu sana awe anaongoza. Mwishoni wa kipindi hiki nitakueleza juu ya changamoto katika masuala ya matano, yaani changamoto katika kuongoza, changamoto katika kupanga, changamoto katika kusimamia, changamoto katika kufuatilia na changamoto katika kutathmini. Kwa hiyo Gideon na Yefta akatangulia, akasimama, akawa kiongozi kwa hawa wana wa Israeli. Na tunapozungumzia kiongozi, kiongozi ni kutoa mwelekeo, kuonyesha njia na kuwatangulia watu kwa ufunuo sahihi kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu anapokuita uwe kiongozi, anataka utoe mwelekeo. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 4. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya baba yako. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni nini Mungu anachotuonyesha hapa? Ni kile ambacho Mungu anatuonyesha kwamba Abrahamu atakuwa na mwelekeo fulani atakaofanya katika uongozi wake.
Sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako wewe nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Unaona, Mungu alimuita Abrahamu sasa kuwa kiongozi ambaye atatoa mwelekeo, atatoa njia, ataonyesha mambo. Hasa ndio lilikuwa kusudi kubwa la Mungu. Na Abrahamu akawa mtangulizi, akatangulia, alitoka kule alikokuwa anakaa sasa afuate maelekezo ambayo Mungu anampatia. Kwa hiyo Abrahamu akawa kiongozi. Unasoma hapa Lutu ndugu yake akafuatana naye. Alikuwa pamoja na Sarai, alikuwa na mifugo na alikuwa na wafanyakazi. Hawa wote walikuwa chini ya nani? Chini ya uongozi wa Abraham. Kwa hiyo kiongozi ni kufanya nini jamani? Ni kuongoza. Mungu anamtaka kiongozi aongoze na pia kumpatia ufunuo. Katika kipindi cha Nuhu pia tunaona Mungu alimuita Nuhu katika Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema wanadamu wakafanya maovu machoni pa Bwana, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Yaani Nuhu alipata neema. Sasa Nuhu alipopata neema, Mungu akataka Nuhu aongoze mambo. Mambo aliyoyataka ni pamoja na kujenga safina na pia kuwaambia wanadamu wote ingieni kwenye safina. Nuhu alifanya, maandiko anasema Nuhu alifanya kama vile Mungu alivyomuonyesha. Kwa hiyo Nuhu akawa kiongozi kwa wana wa Israeli, kwa wanadamu wakati ule. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, ukienda mstari wa 13 mpaka 22. Lakini tunaona pia Mungu alipomtaka Musa awe kiongozi. Tunakumbuka Musa kabla ya hapo alisikia wito ndani yake kuwa kiongozi. Kuna ile wakati mtu unasikia wito kama we ni kiongozi, lakini labda niseme kidogo namna hii, hata uongozi pia unakuwa na taratibu. Kuna ule wa kusikia kwanza kama Musa kabla ya wakati na majira ya Mungu. Musa akawatokea ndugu zake akawaambia, jamani, mimi ninakaa ikulu, lakini sio vizuri ninyi kugombana. Maandiko anasema Musa akampiga yule Misri alikuwa anamtesa Mwisraeli, akamuua, akamficha kwenye manyasi. Kesho yake Musa akarudi akakuta ndugu zake wanagombana. Na Musa akawaambia ndugu zake, jamani, mbona mnapigana na sisi tu katika nchi ya ugeni? Yule ambaye alikuwa anamdhulumu yule ndugu yake Mwibrania kwa Mwibrania akamwambia Musa, unataka kunifanyia kama ulivyomfanyia yule Mfilisti, Misri? Ni nani aliyekuweka wewe uwe mwamuzi na mkuu juu yetu? Yaani alikuwa anataka kumuuliza Musa, una kibali gani kutuongoza sisi? Nani amekupa hayo maongozi? Na Musa aliposikia hayo, maandiko anasema Musa akakimbia. Kuna story ndefu sana ya kwenda kwa Reueli au Yethro, akaoa kule, akakaa kule. Kutoka sura ya 3, Musa akiliongoza kundi la Yethro kwenye mlima Horebu. Musa alikuwa analiongoza kundi la Yethro mkwewe, wale wanyama walikuwa wanamfuata, kiongozi ametangulia mbele. Baadaye ndipo anaona kichaka kinawaka moto, lakini akifanya nini? Hakiteketei. Sauti ikamjia pale ikamweleza Musa. Musa akapewa ufunuo wa kuja kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na Musa akawa mbele, ndio anayeongoza. Unaona, kiongozi akawa anaongoza. Akawakuta wana wa Israeli, akamkuta ndugu yake Haruni, akamwambia vile Mungu alivyomtokea. Akawaita wazee wa Israeli, akawaambia vile Mungu alivyomtokea. Wakaondoka wakaenda nyumbani kwa Farao. Musa anaongoza. Kiongozi ni muhimu sana kuongoza. Yaani kiongozi anapaswa aongoze. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu anamwambia Joshua, anamwambia hivi Joshua, Joshua mtumishi wa Musa. Mwanzo kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akanena, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unaona, Mungu anampa Musa anampa madaraka Joshua, anampa mamlaka Joshua, anampa nafasi Joshua. Mungu anampa Anampa huyu Joshua hiyo nafasi, lakini anataka Joshua aongoze. Nisikilize kwa makini sana. Kiongozi ni lazima aongoze. Kama tuna kiongozi alafu haongozi, basi hakuna maana ya kuwa na kiongozi. Tunapokuwa na kiongozi, ni vizuri huyu kiongozi apate nafasi ya kuongoza. Hata kama kuna watu wengine wanamwangalia, wanaweza kumsaidia na kumshauri, lakini wampe nafasi. Kwa sababu mimi ninachoamini, mtu anapochaguliwa kuwa kiongozi, unapochaguliwa kuwa kiongozi kwenye idara yoyote, kwenye nafasi yoyote, kwenye shirika lolote, kwenye taasisi yoyote, kama utakuwa umefuata yale maadili ya uongozi, zile ethics za uongozi, kama utakuwa unatembea nazo, yani maisha ya uadilifu, maisha ya uaminifu, maisha ya kweli, maisha yasiyo na upendeleo, kama utakuwa umeyafuata wewe kiongozi, unatakiwa upewe nafasi ya kuongoza, kwa sababu kila kiongozi ambaye Mungu ameruhusu awepo katika nafasi ya uongozi, huwa Mungu anamtazamia huyo kiongozi aongoze, na huwa Mungu anampa huo ufunuo yeye mwenyewe kama Mungu ili aongoze watu wake. Kwa hiyo katika masuala ya uongozi ni muhimu sana sana kiongozi ujitambue. Narudia tena napomalizia pointi ya kwanza hii. Usiwe kiongozi usiyeongoza, uwe kiongozi unayeongoza. Mimi nawategemea, najua kuna watu wengi wananisikiliza nje ya kanisa, nje ya dhehebu letu la FPCT, na wengine sio Wakristo, ni wa madhehebu mengine na wa dini nyingine. Lakini ukiwa kiongozi ujue kwamba watu wanakutegemea, Mungu anakutegemea uongoze watu, uwe kielelezo, uwe mstari wa mbele. Unaweza ukapata ushauri kutoka mahali popote pale, lakini lazima upime, kwa sababu Mungu anakuamini, anakutegemea. Viongozi wengi wamekwama kwa sababu sasa hawaongozi wao, wanakuwa wanaongozwa na watu wengine au wanaongozwa na mfumo. Mfumo sio mbaya, lakini ukishakuwa kiongozi lazima ujue Mungu amekupa nafasi wewe uweze kuongoza. Hatufikii kwenye malengo, hatufikii kwenye ushindi, tunafikia mahali mambo hayaendi sawa sawa kwa sababu viongozi hawana nafasi ya kuongoza. Lazima kiongozi apewe nafasi aongoze. Nikichukua mfano kwenye dhehebu letu kule kwenye matawi, kiongozi wa tawi asimamie tawi, aliongoze lile tawi. Kiongozi wa parish ajue nafasi yake ya kuongoza parish. Tunasema kiongozi wa parish hata hajui miongozo inasemaje, hajui katiba yetu inasemaje, hajui katiba kuu, mama ya makatiba yote, Biblia inasemaje juu ya uongozi. Yupo tu, lakini anakuwa na sifa tu kwa sababu yeye ni kiongozi. Ndio maana matokeo yanakuwa sio vile tumeyakusudia. Kwa hiyo masuala ya uongozi lazima kiongozi aongoze na ajue pia anapata ufunuo kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kiongozi lazima awe anapanga. Panga mambo. Kama kiongozi upangi mambo, basi utakuwa umefeli. Na tuna viongozi wengi hawana mpango, yani hawawezi kupanga. Mfano sasa ni mwanzo wa mwaka 2020 na ngapi hii? Na 25. Ukimuuliza kiongozi wa tawi, kiongozi wa parish, kiongozi wa kanisa la mahali, kiongozi wa jimbo, askofu mkuu, ukimuuliza hebu nipe mpango wako wa miezi mitatu, mpe mpango wako wa miezi mitatu kwa huu mwaka tu, unakuta mtu hana mpango, yupo tu anasikia anasema, Bwana Mungu atatuelekeza, Bwana Roho Mtakatifu atatuongoza. Ni kweli Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, anatuongoza, na mimi ninaamini hivyo. Lakini Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe ambaye amekuchagua wewe. Jambo la pili, kiongozi uwe unapanga mambo. Unafeli mara nyingi kwa sababu hupangi mambo. Kuna watu wanasema hivi, usipopanga utapangiwa. Kwa sababu wewe huwezi kupanga kama kiongozi, basi kuna watakao kupangia. Wakikupangia watakukosesha. Kiongozi lazima upange mambo. Panga mambo haya yatakuwa hivi. Niliwahi kufika kwenye kanisa moja, tawi moja, nikakuta washirika wapo pale, kama sio wachache. Washirika wale walikuwa kama 300 hivi wako pale, na wakaniambia, askofu, Bwana asifiwe, amen. Tukafanya ibada vizuri, wakanishirikisha mahitaji yao. Mahitaji yao unajua ilikuwa nini? Walikuwa wanataka keyboard. Wanataka keyboard, na keyboard ile ilikuwa inauzwa shilingi 3,500,000 wanaoitaka. Wale jamaa wako 300 pale ndani. Nikamuuliza mchungaji, mmeanza lini hili jambo? Sasa tuna muda wa kutosha sana. Sasa ni karibuni miaka 4 tunatafuta keyboard, tunaomba, tukifuata wafadhili.
Tutapataje wafadhili watusaidie? Wewe una watu wengi unajuana nao. Hapo nikagundua huyu ni kiongozi ambaye shida yake hajui kupanga mambo. Nikamweleza ninao wafadhili ambao nadhani mwezi huu huu nikiwaeleza watatoa hiyo keyboard, pesa ya keyboard watatoa. Mchungaji akafurahi sana, akajua hapa sasa askofu si ndio huyu wa kumuongezea muda wa kuendelea kuongoza. Basi nikamwambia sasa bwana, idadi ya watu wako ni wangapi? Akasema tuko bwana 300, lakini unajua kuna wengine ni vijana vijana tu na wengine hawana kazi, yani ndio hivyo tu, hata sadaka zenyewe. Kumbe ameshanifikiria tayari kwamba nataka niende wapi. Kiongozi unadharau hata watu ulionao. Kiongozi unawahesabia hata uwezo wa watu ulionao. Alipomaliza nikamwambia sasa sikiliza, hawa watu 300 ulionao panga kwa miezi mitatu, kila mmoja atoe kiasi fulani. Nikafanya hesabu pamoja na yeye, tukagawanya pale kwa wale watu, alafu tukapunguza, tukasema ili isiwe 300 tuchukue watu 200. Tukaweka hesabu ya watu 200. Alafu nikamwambia hebu tuwaite tuongee nao. Kaingia nao nikamwambia jamani, kuna wafadhili wanataka kuja kusaidia kununua keyboard. Si mmehitaji siku nyingi? Wakasema ndio. Nikasema ila hao wafadhili ni wa ajabu sana, hawatoki nchi ya mbali. Wakajua nitawaambia ni nchi ya karibu sana. Nikaambia hao wafadhili hawatoki nchi ya mbali, wanatoka hapa hapa kwenye nchi yetu, yani hapa hapa ndani kwenye kanisa letu, kwenye tawi lenu hao. Wakashangaa. Nikaambia kabisa ni hawa hao. Nikawatajia pale na nikamwambia mchungaji awataje, akawataja. Tulipogawanya kile kipengele, mbona ni ajabu ilitokea. Haikupita wiki mbili walikuwa wamekusanya ile pesa yote imeisha, wakanunua keyboard. Sasa unaona shida hapa ni kiongozi hajui kupanga mambo, hajui kupanga mambo. Ndio shida inatupata hapo. Tunakuwa na viongozi au mtu anakuwa kiongozi lakini hawezi kupanga mambo. Kiongozi unatakiwa uwe na uwezo wa kupanga mambo, na katika kupanga mambo utaona matokeo makubwa yanavyotokea. Wakati imefika zamu ya Joshua, wana wa Israeli, utakumbuka ile sura ya 13 ya kitabu cha Hesabu, Mungu alimwambia Musa, chagua watu 12 kutoka katika kila kabila la taifa la Israeli, yale makabila 12 yale wanaume, halafu utawatuma wakapeleleze mji wa Yeriko. Walienda wakapeleleza kwa muda wa siku 40, maana mwezi mmoja na siku 10. Walipopeleleza wakarudi hawa watu wana furaha, wamerudi na matunda ya nchi ile, wameona kila kitu. Na hawa watu Biblia inasema ni vichwa, yani vichwa ni viongozi. Ngoja tusome, inakaa vizuri sana tukisoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 inazungumzia vichwa. Ukisikia Biblia inazungumzia vichwa, inazungumzia kiongozi. Mwanamke, mwanamume ni kichwa cha mwanamke, na mwanamume na Kristo ni kichwa cha kanisa, yani ni uongozi. Hapo nazungumzia mambo ya uongozi. Mstari wa kwanza unasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani ninayowapa wana wa Israeli. Katika kila kabila baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nchi ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika makabila ya Rubeni, Shamua mwana wa Zuri; katika kabila la Simeoni, Shafari mwana wa Hori; katika kabila la Yuda, Kalebu mwana wa Yefune; katika kabila la Isakari, Igali mwana wa Yusufu; katika kabila la Efraim, Hoshea mwana wa Nuni; katika kabila la Benjamini, Pilita mwana wa Rafu; katika kabila la Zabloni, Gadieli mwana wa Sodi; katika kabila la Yusufu, yaani katika kabila la Manase, Gadi mwana wa Susi; katika kabila la Dani, Amiaeli mwana wa Gemali; katika kabila la Asheri, Sheluthi mwana wa Mikaeli; katika kabila la Naftali, Nabi mwana wa Ofsin; katika kabila la Gadi, Geulia mwana wa Mika. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hosea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Joshua. Unaona, hawa walikuwa ni vichwa, walikuwa ni viongozi. Walikuwa ni viongozi. Kila kabila kuna vichwa, kuna viongozi. Sasa hawa viongozi hawa walikuwa vichwa, lakini sio vichwa. Kwa sababu gani? Walivyoenda kupeleleza ile nchi, walivyorudi hawa mabwana wamepoteza mwelekeo wa kupanga mambo.
Wamepoteza mwelekeo wa kufanya. Sasa hii kitu ilipofika zamu ya Joshua, alipotambua Mungu anamwambia hivi, Joshua mwana wa Nuni, Joshua mtumishi wangu Musa amekufa. Joshua mtumishi wa Musa, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa wewe ndio utakayewachukua watu hawa na kuwavukisha katika nchi ile ya Yordani, katika nchi ile ya ahadi. Kila mahali nyayo zenu zitakapokuwa zimekanyaga, hapo mahali nimewapatia. Kwa hiyo Joshua tunamwona ni kiongozi sasa, anaelewa jambo la kufanya. Ni nchi ile ile ya Yeriko, Joshua hatumi wapelelezi 12 kwa sababu anajua kupanga. Unapopanga kuna ufunuo unakuja. Hata kama kuna mifumo ilitumika zamani katika uongozi, huwezi ukatumia mifumo ile ile. Mungu huyu tunayemtumikia hanyokagi tu kwa njia moja ambayo tunaifahamu. Biblia inasema yeye ni Mungu mwenye njia nyingi. Hii ina maana gani? Ana njia zenye ufunuo wa kutosha, japo ufunuo wa Mungu sio ule wa kugonganisha, sio ule wa kiuchafu, ni ufunuo ambao unakuwa halali. Katika kitabu cha Joshua sura ya 2 mstari mmoja tu wa kwanza, Biblia inasema Joshua akatuma wapelelezi wawili. Hatutajajua makabila yao, hata majina yao hawakutajwa, kwa sababu Joshua alipanga. Sasa kiongozi anatakiwa upange. Kuna watu walimfuata Joshua, tulituma wapelelezi 12, tufanye demokrasia bwana, kila kabila tusikose. Huo sio uongozi. Uongozi tunaangalia ni nani wanaweza wakatusaidia kwenye jambo hili, ni nani wanaweza wakasimamia pale. Kwa hiyo Joshua akapanga, na matokeo yalikuwa ya ajabu sana ambayo tunasoma. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4, utaona Paulo naye alipanga watu wake. Ndiko katika pointi ya kiongozi katika kupanga. Paulo mtumishi wa Mungu naye alipanga watu. Hakuwa na watu tu alafu wamekaa hawana mpangilio. Aliwapanga watu na akawatuma sasa, hawa waende huku, hawa waje huku, hawa wawe huku. Nimesoma hapo mahali na nikasikia vizuri sana nikushirikishe msikilizaji wangu, mtumishi wa Mungu unayenisikia usiku huu wa leo. Katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari, tukianzia ule mstari wa 9, tutaona haya maneno ambayo ninataka kuyasema hapa. Biblia inasema hivi, anaanza sasa maelezo yake, anasema jitahidi kuja kwangu upesi. Kwa hiyo huo ni mpango. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kuja kwangu upesi. Mstari wa 10 anasema hivi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Tesaloniki. Ina maana walikuwa na Dema, lakini baadaye Dema akafanya nini? Akamwacha Paulo. Kwa hiyo Paulo anapanga sasa hapa. Anaendelea anasema hivi, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia, Luka peke yake yuko pamoja nami. Umtwae na Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Unaona Paulo anapanga huyu aende huku, anapanga huyu aende huku, anapanga huyu aende huku. Kiongozi lazima upange. Kiongozi kwa lugha nyingine inayotambulika siku hizi ni kocha. Kocha lazima ajue kupanga wachezaji wake. Anajua huyu anatumia mguu wa kushoto na kulia, huyu anaweza kutumia miguu yote, ni mpange wapi atakaposimama ili tufanikiwe kuleta ushindi. Kama huwezi kupanga, wewe sio kiongozi. Unaona wale ndugu waliokuwa wanataka kununua kinanda cha shilingi ngapi? 3,500. Watu wako 300 pale, lakini hawezi kununua. Ni kwa sababu gani? Mchungaji yule, kiongozi yule, mawazo yake yote ametazama mahali fulani kwamba kuna wafadhili fulani watakaosaidia. Ni kwa sababu wafadhili walishawahi kusaidia mahali fulani, akili zake zote zimekwenda, hana mpango. Viongozi ambao hawana mipango huwa wanakuwa mzigo sana katika taasisi yoyote, katika shirika lolote, katika dhehebu lolote, kwenye tawi wanakuwa mzigo. Hata tunapokuwa tunafanya maamuzi ya kuamua tufanye mambo fulani, shida haiko kwa wanaoongozwa, shida ipo kwa sisi tunaoongoza. Mara nyingi wanaoongozwa hawana shida, Ndio maana Yesu akatumia mfano huu akasema, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Maana yake huyu anayeongozwa haoni na yeye anayeongoza pia haoni. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa uwe unapanga. Sasa hivi tuko mwanzoni mwa mwaka, hata kama mwaka utaendelea, lakini panga mambo, usikae bila mpango. Kiongozi unapanga, nataka kufanya nini mwaka huu? Tunataka tufanye nini mwaka huu? Nataka kuwa na mikutano ya injili mingapi mwaka huu? Mna lengo gani ninyi kanisani mwaka huu? Mnataka kufikia watu wangapi? Mnataka kufikia vijiji vingapi? Mnataka kuhakikisha mmeshuhudia watu wangapi, hata kama wasiokoke kuja kanisani kwenye dhehebu lenu, kwenye tawi lenu, lakini mwe mmewafikishia ujumbe wa Yesu Kristo. Mnataka kupanga, mnataka kujenga, mnafanyaje juu ya kujenga? Lazima kuwe kuna mpango. Sasa viongozi wengi tunakuwa na viongozi hawana mpango. Nimesema mambo matatu sasa. Jambo la kwanza, kiongozi ni kuongoza. Jambo la pili, kiongozi ni kupanga. Sawa, ni jambo la pili. Nimezungumza mambo mawili. Jambo la pili, kiongozi ni kufanya nini? Ni kupanga. Na mpango ndio unasaidia watu kutoka kwenye tatizo. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 20, tunaweza tukasoma habari za kiongozi huyu wa taifa la Israeli, alikuwa anaitwa Joshofat. Joshofat kwa kiongozi anayejua mpango mzuri sana. Na si yeye, tuna wengine wengi wamefanya namna hiyo, lakini ukisoma kisa chake kinaonyesha jinsi alivyokuwa anajua namna ya kupanga mambo. Sura ile ya 20, sura ya 20, mstari wa kwanza mpaka mwisho wa sura ile, lakini sitasoma mistari yote. Biblia inaandika hivi: basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote waliokuwapo. No, sio hapa, sio hapa, lakini panazungumzia jinsi ambavyo alivyopanga huyu mfalme Joshofat. Joshofat alipanga, alikuwa amefuatwa na majeshi ya mataifa mawili, makabila mawili, Waamoni walikuwa wamejipanga pamoja na Wamoabu, halafu pamoja na Wameuni. Hao wote walikuwa wamejipanga kuja kumkabili nani? Joshua. Na Joshua alipowaona hao watu, na Joshofat alipowaona hao watu, Biblia inasema moyo wake ukaogopa, lakini akafanya mpango huyu Joshofat. Mpango alioufanya ulinipendeza sana. Kwanza aliwaita watu wote kutoka vijijini waje wafanye maombi. Ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa hivi: ikawa baadaye wana wa Amoni na wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yoshofati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yoshofati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Yoshofati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Unaona, Yoshofati kwa sababu ni kiongozi, kiongozi ambaye anaongoza huwa haogopi yanapotokea mambo yote. Ni sababu mwishoni nitaeleza changamoto katika masuala haya matano nilizungumzia. Maandiko yanasema Joshofati alipoletewa zile taarifa akasikia hofu, lakini akamshirikisha Mungu. Huo ni mpango. Yoshofati kama kiongozi akapanga kumshirikisha Mungu, akatangaza mbiu ya kwamba watu wote kutoka vijijini na wapi waje sasa tukutane katika nyumba ya Bwana tumuombe Bwana. Huyu Yoshofati aliweka huo mpango. Watu wakafanya nini? Wakaanza kuomba. Mpango wa kwanza wa Yoshofati ulikuwa ni kumshirikisha Mungu juu ya jambo lao. Naona? Alafu mpango wa pili wa Yoshofati ilikuwa ni kuwaita watu sasa waingie katika maombi. Alafu jambo la tatu Ambalo Joshaphat alilipanga ni kuwathibitishia wale watu, yani kuwafundisha kwamba muaminini Mungu na manabii ndivyo mtakavyofanikiwa na kuthibitika. Huo ulikuwa ni mpango kwamba hawa watu kwanza nimemshirikisha Mungu, alafu nimewaita tumeomba, lakini sasa niwape mpango mwingine, niwaaminishe juu ya huyu Mungu, niwaeleze vile Mungu ambavyo anaweza kufanya. Mchungaji Askofu Muna wa kanisa letu kule Arusha, wakati anaanza kufikiria kujenga jengo aliwahi kunishirikisha maneno kama haya. Anasema, nilipofikiria kwamba mimi ni kiongozi na tunataka tujenge jengo la kuabudia, tunapata wapi fedha? Akasema nikajua fedha tunazipata kwa watu hawa hawa, lakini tunazipataje hizi fedha? Akasema nikapanga mafundisho yanayohusu kumtolea Mungu. Anasema nikawaelezea, nikafundisha kanisani ukweli juu ya kumtolea Mungu na Mungu kusimama na watu wake. Askofu Muna wa Arusha anasema baada ya kumaliza hayo mafundisho wakaingia sasa katika harambee za uchangiaji. Watu wakachangia kiasi ambacho ukisikia kama uelewi, kama huna imani, unaweza kusema hapana bwana, hicho kinachozungumzwa sio cha kweli. Muujiza ukatokea, watu wakachanga fedha namna ambayo haijawahi kufikiriwa, na watu wale wale wakaanza kujenga jengo, na sasa lile jengo ni kubwa, wako katika hatua za kumaliza. Ni wale wale, hata kama kuna watu wachache wanawasapoti, lakini wao wenyewe ndio wamehusika. Kwa hiyo huo ni mpango. Pasipokuwa na mpango, kiongozi huwezi ukafaulu. Joshaphat akawapangia sasa, akaanza kuwathibitishia, kuwafundisha, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Akaanza kufundisha kwamba huyu Mungu ambaye tunamtegemea katika suala hili la hawa maadui, tumeomba Mungu, lakini kuomba tu peke yake haitoshi, inapaswa pia tumwamini. Huo ulikuwa ni mpango wa kiongozi. Sasa kiongozi bila kuwa na mpango namna hiyo huwezi ukafaulu. Maandiko yanasemaje? Yanasema Joshaphat akaendelea. Mpango mwingine Joshaphat aliyoufanya ni kupanga watu watakao kwenda kwenye ile vita. Ukisoma hicho kitabu utashangaa sana. Joshaphat anapanga watu wa kwanza, wanapangwa waimbaji. Anasema akawaambia waimbaji watangulie mbele. Yaani anaona kwanza kuna kuhitaji Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe. Yaani Joshaphat mpango wake hakuangalia zile silaha walizonazo, kwa sababu walikuwa na mikuki, walikuwa na ngao, walikuwa na visu, walikuwa na virungu. Joshaphat hakuangalia hizo. Joshaphat aliangalia kwanza Mungu, akawaambia waimbaji, tangulieni mtukuze Mungu. Biblia hii inasema wale maadui wakauana wenyewe kwa wenyewe. Ni mpango. Ndugu yangu, unafelia wapi kama kiongozi? Unapofelia ni hapa kwanza, uongozi, unaongozwa. Halafu pili, wewe mwenyewe ufanye nini? Hupangi, umekaa. Na kwa sababu hupangi sasa huwezi kufanikiwa katika yale masuala ambayo yanatakiwa uwe ni kiongozi. Kwa hiyo ni vizuri sana kiongozi uwe unapanga. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 32, kuna kabila moja linaitwa kabila la wana wa Isakari. Hawa watu walikuwa katika idadi pale ukisoma walikuwa ni wachache sana, lakini maandiko yanasema hawa watu hawa wana wa Isakari walikuwa ndio viongozi wa makabila yote ya Waisraeli kipindi hicho. Mstari huo unasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 32, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Yani hapo unapozungumzia walikuwa chini ya amri yao, yani walikuwa chini ya uongozi wa hawa. Hawa wana wa Isakari walikuwa ni watu ambao wanajua kuongoza. Hiyo ni namba moja. Lakini hawa wana wa Isakari walikuwa ni watu ambao wanajua kufanya nini? Wanajua kupanga. Kwa sababu imeandika wanajua kupanga mambo ya wapasayo Israeli kuyatenda. Unaona, walikuwa na akili. Kiongozi uwe na akili. Kuna akili hizi za kusoma shuleni na kuna akili zile za kimungu ambazo Mungu anaweka ndani yako. Hizo ndizo zinakufanya sasa unaweza ukapanga mambo. Hawa wana wa Isakari walikuwa wanapanga mambo, wanawaambia wana wa Israeli, sasa hivi tunatakiwa tufanye hiki, tufanyie hiki, na Waisraeli wote wakawa chini yao. Ukiwa kiongozi unayejua kupanga, hata hapo unapoongoza hutasumbuliwa, kwa sababu wenyewe wakikuona watu wanajua bwana, kiongozi wetu ni mtu wa mipango. Hawatarukaruka, wanarukia vitu vingine kwa sababu wewe mwenyewe huna mpango. Nilisema mwanzo, usipopanga kiongozi utapangiwa.
Kwa sababu unangojea kupangiwa. Kiongozi unatakiwa wakuone unapanga. Tumesoma habari za Yehoshafat, alikuwa anapanga mambo. Unaona? Tunasoma wana wa Isakari hao wanapanga mambo. Sasa lazima na wewe upange mambo. Tumesoma habari ya Paulo alipanga watu, wewe nenda huku, wewe nenda huku, wewe njoo. Huu ni mpango. Kwa hiyo kiongozi ni muhimu sana uwe unaweza na unajua kupanga mambo. Ninapoendelea na sehemu hii ya pili katika kupanga, nataka nimalizie na mtu mmoja kwenye Biblia. Mfalme mmoja alitaka kukataa swala la kupanga. Katika kitabu cha mambo ya Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza ile sura ya 20 mstari wa 14 mpaka mstari wa 22. Ni vizuri kusoma kwa sababu inatusaidia kuongeza maarifa zaidi. Sura ya 20 Wafalme wa kwanza mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 22. Huyu mfalme alikuwa amekabiliana na vita kali sana, lakini tuanze kusoma pale mstari wa 14. Biblia inasema hivi: Ahabu akanena kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Ndipo akawaandika vijana wa maliwali wa majimbo, nao walikuwa 232. Kisha baada ya hao akawaandika watu wote wana wa Israeli wote, nao walikuwa 7,000. Wakatoka wakati wa adhuhuri, lakini Ben-Hadad alikuwa akinywa hata na kulewa mabandani, yeye na wafalme 32 waliomsaidia. Wakatoka wale vijana wa maliwali wa majimbo wakatangulia, na Ben-Hadad akatuma watu, nao wakamwambia, watu wako wametoka katika Samaria. Akasema kwamba wametoka kwa amani, wakamateni wa hai, au kwamba wametoka kwa vita, wakamateni wakiwa hai. Basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali wa majimbo na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mtu mtu wake. Washami wakakimbia, Israeli wakawafuatilia. Ben-Hadad mfalme wa Shamu akaokoka, amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Na yule nabii akamjibu mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakujia tena. Sasa unaona huyu mfalme alitaka kukwepa kupanga. Jeshi kweli la Washami linakuja kupigana. Sasa amefikia mahali amekata tamaa. Sasa nabii anakuja anamwambia bwana, wewe ndio utaenda kufanya hii vita. Anasema kwa namna gani? Anasema ni kwako bwana. Akasema nani atakayepanga vita? Nabii anamwambia wewe ndiye utakayepanga vita. Ndipo huyu mfalme sasa anachukua mpango sasa, anachukua vijana wa majimbo. Anachukua vijana kutoka majimboni, anawapanga. Mtakuwa hivi, mtakuwa hivi. Baadaye anachukua na watu wote sasa anawashirikisha, sio vijana tu. Hawa wanaondoka. Maandiko anasema wakawapiga Washami, Washami wakakimbia, wakapigwa wengi sana, pigo kubwa, mpaka mfalme Ben-Hadad peke yake aliokoka. Wakarudi Waisraeli wana furaha. Nabii akawaambia kusanya nguvu, mwakani Washami watakujia tena. Mpango ni wa muhimu sana. Dhehebu bila mpango halitafanikiwa. Kiongozi bila kupanga hutafanikiwa. Lazima upange. Kiongozi wetu mkuu Yesu Kristo amekuja kwa mipango. Hakuja tu hivi hivi kiasarasara. Alikuja kwa mpango. Kwanza mpango wake ulikuwa umepangwa vizuri sana na Mungu mwenyewe. Bikira atachukua mimba, ulikuwa ni mpango. Yesu akazaliwa Bethlehemu, ulikuwa ni mpango. Naona Yesu akakua mpaka anafikisha miaka 30 ndio anakuja hekaluni anakuja kwenye sinagogi kusoma neno la Mungu, ulikuwa ni mpango. Na Yesu mwenyewe akaanza kupanga. Maandiko anasema akakesha usiku kuchagua mitume 12. Mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha, anasema kwa sababu usiku na masaa 12 na yeye alikesha usiku, kila mtume alimuombea lisali moja, akawapata mitume 12, akawapanga. Maandiko saa nyingine anasema anawatuma wamtangulie vijiji ambavyo yeye atakwenda au maeneo atakayokwenda. Alikuwa yuko katika mpango. Alipokufa akafufuka, akawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Huu ni mpango. Asingeutaja huo mpango, hawa watu wangekuwa wametawanyika, hawajui wanakokwenda.
Kwa hiyo kiongozi ni muhimu sana kuwa na mpango. Jambo la tatu, kiongozi lazima kusimamia. Unaweza ukaongoza na unaweza ukapanga, lakini ukashindwa kusimamia. Ni vitu vya ajabu sana. Unaongoza mambo na unapanga mambo kama kiongozi, lakini papo hapo lazima usimamie. Kuna viongozi wengi wapo wanaongoza na wanapanga mambo mengi sana, wanapanga mambo kwa kuyaita namna yoyote vile wanavyotaka. Mipango iko mingi sana. Unaweza kukuta mavitabu yamejaa mipango, mipango mikakati inaitwa saa nyingine strategies. Mipango iko, mipango, mipango, lakini hii mipango iliyopangwa inasimamiwa. Lazima kiongozi usimamie. Kama usimamii hiyo mipango yote ambayo umepanga haina maana. Kwa hiyo ni sifa na ni vitu vya muhimu sana kwa kiongozi kufanya nini? Kusimamia. Mipango kwa kiongozi bila kusimamia ni sawasawa na kuwa na gari mpya isiyo na tairi. Na gari mpya kabisa lakini haina tairi. Ndio maana yake una mipango mingi lakini huna nini? Huna kusimamia. Maana yake ni nini? Kusimamia maana yake ni mambo yaende katika yale malengo yaliyokusudiwa. Kama mmekusudia malengo fulani, ndio mnasimamia sasa ili mfike kule mlikokusudia. Katika taifa la Israeli, mfalme Farao alikuwa anasimamia mambo. Alikuwa ni kiongozi wa taifa la Misri. Alikuwa anapanga, lakini pia huyu mfalme alikuwa anasimamia. Nimesoma mistari mpaka nimeshangaa, nimemwona huyu mfalme jinsi alivyokuwa anasimamia. Alipoinuka mfalme ambaye hamjui Yusufu, Biblia inasema huyu mfalme akaona hawa Waisraeli tukizidi kuwaacha katika nchi yetu watakuwa wengi na vita ikitokea watatugeuka. Na Biblia inasema Waisraeli walikuwa na uzao mkubwa sana. Ndipo huyu mfalme akafanya nini? Akaenda akaongea na wazalisha. Mzalisha mmoja anaitwa Shifra na mmoja anaitwa Pua. Ukianza kusoma ile sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka, akawaambia, muonapo wanawake wa Kiebrania wanapozaa, mkiona ni mtoto wa kiume mumuue. Haya mambo yanafanyika leba mara nyingi, wakunga wanajua hayo. Wanaweza wakaua mtoto asionekane duniani. Na huyo mfalme akasema hivyo. Na Biblia inasema wale wazalisha, kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa na hofu na Mungu, na wao wakasema hapana, nilikwambia mwanzo usipopanga utapangiwa, kwa sababu unakaa tu bila mipangilio. Kwa hiyo utapangiwa. Lakini ukiwa na mipango unaweza hata binafsi wewe mwenyewe binafsi maisha yako yaweke kwenye mpango. Alafu ukiyapanga hayo maisha yaongoze, ukiyaongoza hayo maisha yasimamie. Maana bila sivyo utasimamiwa na watu wengine. Biblia inasema wale wazalisha hawakuwaua wale watoto wa Kiisraeli. Na mfalme huyu, kwa sababu tunazungumzia pointi ya kusimamia, inaonekana alikuwa anasimamia aone mambo yanakwenda vile. Baadaye anaona watoto wa kiume wa Kiisraeli ni wengi, akawauliza wale wazalisha, jamani, imekuwaje? Mbona naona watoto wa kiume tu wamezidi kuongezeka? Wale wazalisha wakamwambiaje mfalme Farao? Farao ni cheo. Wakamwambiaje yule Farao wa wakati ule? Wakasema hawa wanawake wa Kiebrania ni tofauti na wanawake wa Kimisri. Kabla mzalisha hajafika, huyu mwanamke tayari ameshajifungua. Kwa hiyo sasa tunakosa namna, kwa sababu akishajifungua huwezi ukamuua mtoto wake. Lakini hao wanawake wa Kimisri hao wanachelewa sana, au unafika pale bado wanahangaika hangaika, anapiga kelele, kwa hiyo inaweza ikawa rahisi kwao. Hiyo ndio maana umeona watoto wako namna hii. Lakini hao wazalisha hawakusema hivyo kwa sababu hiyo, walisema hivyo kwa sababu wanamcha Mungu. Point yangu ni hii, mfalme Farao alikuwa anafanya nini? Anasimamia. Kuna kusimamia kimwili, lakini pia kuna kusimamia kiroho. Kusimamia ni ya muhimu sana. Bila kusimamia mambo hayatakwenda sawasawa. Mungu alipomwacha Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden, alitoa maelekezo pale, akasema miti hii mnaweza mkala, matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mkila hakika yake mtakufa. Na maandiko yanatufundisha wazi kwamba baadaye yule mke wa Adamu akatwaa akala, akampa na mume wake. Sasa Mungu kwa sababu ni msimamizi wa haya mambo, akaja kusimamia. Mtu anayesimamia anakuja kuangalia vitu vyake kama vinaenda vile alivyopewa. Kiongozi lazima usimamie, lazima usimamie.
Usiposimamia mambo hayatakwenda vizuri. Anafika pale anawakuta, anawauliza maswali, wanaanza kubabaika. Adamu anasema huyu mwanamke uliyenipatia ndiye amenidanganya. Mungu anamwambia sawa. Alafu baadaye Mungu anasema mstari wa 22, huyu mtu amekuwa mmoja wetu kama sisi, asije akatwaa kwenye mti wa uzima. Biblia anasema wakamfukuza Adamu, wakamtoa Adamu katika bustani ya Eden. Kwa hiyo kusimamia ni kitu cha muhimu sana. Yesu Kristo Mwokozi wetu alikuwa anasimamia mambo. Imeandika mahali fulani Yesu alikuwa amekwenda kwenye hekalu akaona watu wanatoa sadaka. Luka 21 pale, ukisoma pia Marko 12:41 44, utaona Yesu alifika pale akaangalia watu wanavyotoa sadaka. Akamwona mjane mmoja ametoa senti ya mwisho aliyokuwa nayo, lakini watu wengine wanatoa fedha zaidi, wanatoa fedha zaidi. Hapa haina maana kutoa fedha nyingi ni kosa. Hapa Yesu anazungumzia yule mjane alitoa sehemu ya mwisho, yani kile ambacho ndio kilikuwa cha mwisho kwake. Sasa Yesu alisimamia hata kwenye sadaka. Mchungaji, simamia ujue mapato ya sadaka yakoje. Angalia kama asilimia inatolewa. Angalia kama watu wanatoa sadaka na mafungu ya 10. Lakini ukiwa wa kiroho sana utashindwa kuelewa. Huu ni usimamizi. Yesu anatuonyesha huu ni usimamizi. Alikuwa anaangalia watu wanavyotoa, anaangalia, anasimamia. Kiongozi ni muhimu kusimamia mambo. Ni kweli fedha zina mambo mbalimbali, lakini usimamie. Na Yesu hakusimamia tu fedha, alisimamia hata waombaji. Alipokwenda na wanafunzi wake mlimani kwenda kuomba, maandiko yanasema wakati wanaomba yeye na wanafunzi wake, ilibidi asimamie kwamba haya maombi yanaenda. Baadaye akamkuta Petro, Yakobo na Yohana wamelala, akawaamsha, wakaanza kuomba. Yesu akaenda mbele kidogo, akaendelea kuomba pale kwenye mlima. Baadaye Yesu akaona hapana, nisiendelee tu kuomba, hao wenzangu wanaweza kuwa wamezidiwa, nirudi. Akarudi tena akawaona. Alikuwa anasimamia maombi. Hata maombi, kiongozi usipoyasimamia maombi hayatafanyika. Ni nafasi yako wewe kiongozi, unasimamia, si swala tu la maombi. Yesu alisimamia kwenye fedha, tunaona alisimamia kwenye maombi na alisimamia kwenye mambo mengi tu, hata kwenye waabudu Yesu alisimamia. Anasema watu waliojikinai walikwenda kuomba wawili, mmoja mtoza ushuru na mmoja Farisayo. Huyu Farisayo akasema, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, sio kama huyu mtoza ushuru, nalipa zaka, vitu vya namna hiyo. Lakini yule mtoza ushuru aliogopa hata kuangalia juu, akapiga kifuani kwake akasema, Mungu unisamee, mimi ni mwenye dhambi. Hapa Yesu alikuwa anafanya nini? Anasimamia. Kiongozi ni vizuri ujue kanuni hizi za uongozi, uwe unasimamia mambo. Bila kusimamia mambo hatutafika kule ambako tunakwenda. Kiongozi mzuri, unaposimamia mambo huwa inakuwa baraka na tunatokea kule kwenye matokeo ambayo tulikuwa tumeyakusudia. Nataka kumalizia kiongozi kufuatilia. Ukiwa unasimamia pia kiongozi uwe unafuatilia. Unafuatilia, hilo ni jambo la nne. Kiongozi unafuatilia. Usisimamie tu, lakini ufuatilie. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, hapo nimeelezea pia ambavyo Mungu alikuwa amesimamia, lakini Mungu pia alifuatilia, akagundua ya kwamba Adamu na Hawa wamekula lile tunda. Hiyo ilikuwa ni ufuatiliaji. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari wa 3, hapo pia nilikuwa ni masuala ya ufuatiliaji pia. Yesu alifuatilia. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 36, Paulo anamwambia Barnaba, hebu na turejee tuone wale ndugu tuliowahubiria wana hali gani. Hayo ni masuala ya ufuatiliaji. Kwa hiyo kiongozi lazima ufuatilie. Lakini pia Biblia inazungumzia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12:43, inazungumzia hata pepo kumbe naye anafuatilia. Imeandikwa pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji, na huenda akikaa huko alafu baadaye anajishauri anasema ngoja nirudi nione pale nilipotoka pakoje. Biblia inasema akirudi akikuta ile nyumba imepambwa haina kitu, huwa anaenda kuchukua pepo wengine wangapi? Pepo wengine waovu zaidi 7, Wanakuja kuingia kwa huyu mtu, na ile hali yule mtu mwishoni inakuwa mbaya sana. Kumbe hata pepo tu naye anafuatilia, hata sio kutoka tu kirahisi. Kiongozi ni muhimu ufuatilie mambo. Fuatilia mambo kama kiongozi. Ukifuatilia mambo tutafika kule ambako tumekusudia, au utafika kule ambako Mungu amepakusudia. Jambo la mwisho, kiongozi. Jambo la tano, kiongozi unatakiwa kufanya tathmini. Tathmini ni kupima. Kutathmini kutakufanya wewe usahihishe mambo, na kusudi la kusahihisha mambo ni ili ufike kwenye yale malengo yako. Ndivyo inavyokuwa. Kama ulifanya jambo fulani kiongozi wakati fulani na ukawa umepanga, ukaona lile jambo hakuleta matokeo, unafanya tathmini. Yaani unapima, je, niendelee na hili jambo au nirekebishe? Ha? Sasa mifumo hata kama inakataa, lakini lazima tukubaliane kwamba kuna haja ya kufanya tathmini. Ili mfumo kama unakataa, basi ule mfumo ufuate utaratibu. Kwa hiyo kutathmini kwa kiongozi ni kwa muhimu sana. Pia kutathmini kunakupa kupima kama umeweza kufanya kwa kiasi gani. Unatakiwa ufanye hivyo kama kiongozi. Kutathmini kutakufanya uboreshe mambo. Kutathmini kutakufanya utoke katika hali ya mazoea. Kutathmini kutakufanya urekebishe mifumo. Kutathmini tu unaanza kufanya, unaanza kuboresha sasa mambo. Unaanza kuboresha kwa sababu umefanya tathmini. Kwa nini hili jambo halikuwa sawa sawa? Unafanya tu tathmini. Mchungaji mmoja alikuwa anafanya huduma maeneo ambapo pana wafugaji wa Masai au wafugaji, na wao siku ya Jumatano ni siku ambayo wanakwenda kwenye mnada sokoni. Sasa yule mchungaji Jumatano washirika wake wengi wote sehemu kubwa wanakwenda mnadani. Kwa hiyo Jumapili huyo mchungaji anahubiri mahubiri. Watu bwana hawaji kanisani Jumatano, anapiga kelele. Lakini ikifika Jumatano hakuna waumini, wameenda kwenye mnada. Ila Ijumaa wanakuwepo na Jumapili wanakuwepo. Akasumbuka sana. Bahati nzuri akakutana na mtu akamwambia, umefanya tathmini kwa nini hawaji? Hawa bwana wanapenda fedha tu, wanapenda biashara. Mungu alisema usitumikie Mungu na mali. Hapana. Walipofanya tathmini wakagundua hii siku hawa ndugu ndio siku iliyoamriwa kwa mnada. Sasa wakafanya maboresho. Unajua maboresho waliyofanya ni yapi? Wakatoka Jumatano kufanya mafundisho, wakaleta Jumanne. Walipoleta Jumanne, wale wafugaji wote wenye asili ya Kimasai wote wakawa wanakuja kwenye ile ibada. Sasa Jumatano sio kwamba ndio siku imewekwa ya Wapentekosti duniani wote. Fanya tathmini, ukiona hii hailipi unabadilisha. Fanya tathmini, ukiona watu wako unaowaongoza ibada ni ndefu sana, zinawachosha, hawaji, wanaenda kwenye madhehebu mengine yenye ibada fupi fupi zinazochukua masaa machache. Fanya tathmini, ukiona hiyo ndivyo basi tengeneza taratibu za ibada. Fanya ibada moja ya kwanza ya asubuhi ambayo haizidi lisali moja na nusu. Watu wanakuja wanaimba nyimbo mbili, sadaka zinatolewa, injili inahubiriwa, neno la Mungu linasoma, maombezi yanafanyika, safari. Halafu wewe unakuja na watu wale ambao unajua hawa Jumapili ni siku yao sasa ya kukutana na Mungu wao, siku ya sherehe yao. Hata ukienda nao masaa matatu hawana shida, unawaanzishia hao, unaendelea. Fanya tathmini. Viongozi wengi wanashindwa kufanya maamuzi, kufanya mipango iende sawa sawa kwa sababu hawafanyi tathmini. Tathmini inakupa kuboresha mambo, unayaboresha mambo yanakaa vizuri. Napokwenda kumalizia jioni ya leo, usiku wa leo, nataka nikuambie mambo hayo yote matano yana changamoto zake. Kama kiongozi lazima uelewe changamoto za haya mambo matano. Jambo la kwanza katika kuongoza. Katika kuongoza kuna changamoto kubwa sana. Binafsi nimejionea na ninafundisha hapa kwa sababu ya uzoefu mdogo. Unapokuwa kiongozi unataka kuongoza hivi, unakuta changamoto zake. Kuna wale ambao hawataki kuongozwa. Kwanza hawataki kuongozwa vile unavyoongoza. Hiyo ni changamoto ambayo unatakiwa kiongozi uifahamu. Uwe makini sasa, nakwenda kumalizia. Ufahamu hiyo. Unaongoza, lakini kuna watu hawataki uwaongoze. Na ungefikia kwenye mafanikio. Sasa hizo ni changamoto. Mimi nataka kukuambia usije ukabadilisha. Ni wewe Mungu amekupa nafasi kwa sasa Kuongoza. Kwa hiyo lazima uhakikishe Mungu anakupa neema kwa maombi, hawa watu wanaingia kwenye mfumo, wafate ule mfumo ambao wewe kiongozi unaongoza. Sababu hiyo ndio changamoto katika masuala ya kuongoza. Kuna watu wanaongoza lakini wanaongozwa. Wanaita siku hizi kama vile remote. Kaseme hivi, fanya hivi, hiki kiko hivi. Hiyo ni mbaya, ni changamoto kubwa sana katika uongozi. Unafanya akili za yule anayeongoza zinadumaa. Kwa sababu Mungu anapompa mtu uongozi huwa anaamini, na huwa Mungu pia anasimama pamoja na huyo mtu. Na sio kwamba huyo mtu anasikilizwa na Mungu peke yake, hapana. Kuna watu pia wa kushauriana. Lakini katika masuala ya kuongoza, acha Mungu ampe huyu mtu maongozi. Kwa sababu pia maongozi yanakuja kama ufunuo. Mtu anaongoza lakini pia anaongoza kwa ufunuo. Kuna kuongoza kimwili lakini kuna kuongoza kiufunuo. Mimi mwenyewe nakumbuka mwaka 2020 niliomba maaskofu wote tuwasimike hawa maaskofu mahali pamoja, na tukachagua kwenda Singida. Ilikuwa ni mwezi wa 3. Nilikuwa napingana sana na lile jambo kwa sababu haliko kwenye mfumo wa dhehebu letu na wala sio sheria. Lakini baadaye nikawashirikisha, baadaye wakakubali. Ni ile wanaita kukubali kutokukubaliana. Kuna wengine walikubali, lakini kuna wengine katikati yao waliona hapana, simikwa nzuri za kwenye maeneo yao. Lakini mimi nikasikia msukumo, na nilipokuwa naitafakari kwenye moyo wangu nikasikia sauti inazungumza kwangu, wewe ndio kiongozi, panga haya mambo yafanyike. Tukapanga yale mambo yakafanyika. Tulipomaliza tu kusimika mwezi wa 3 kule Singida 2020, wiki inalofuata ugonjwa wa corona ukatangazwa dunia nzima. Nchi nyingine zikapigwa kabisa lockdown, hakuna kukusanyika. Tuseme tu tumshukuru Mungu sisi wa Tanzania, wakati huo rais aliyokuwepo hakukaza sana hiyo jambo, lakini makusanyiko sasa ya watu yani makusanyiko makubwa ya nje yakawa yamepungua. Kwa hiyo ule mwaka mzima wote ukawa unaenda sasa taratibu. Tulifanya masemina fulani, lakini ilikuwa ni ndani. Haikusimika watu nje ilikuwa haiwezekani kwa sababu kulikuwa kuna ugonjwa wa corona. Kumbe Mungu alitaka tumalize lile jambo, kuna jambo liko mbele. Kwa hiyo uongozi pia, kiongozi anapokuwa kiongozi anakutana na hizo changamoto. Sasa hizo changamoto zinafanya wasifikie mahali. Kuna wakati fulani nina mambo mengi sana ningeweza kuyazungumza, lakini sio vizuri kuyasema moja baada ya jingine. Lakini nataka kuambia hizo ndio changamoto za kwenye uongozi. Mtu akiwa kiongozi aachiwe nafasi ya kuongoza, kwa sababu haongozi peke yake, anaongoza na watu wengine, lakini pia na yeye anaongozwa na Mungu. Jambo la pili, changamoto ya pili. Changamoto ya pili ni katika kupanga. Kiongozi lazima upange. Kuna mpango ule mkubwa ambao uko kwenye shirika lako, ule mpango mkubwa ambao uko kwenye taasisi yako, ule mpango mkubwa ambao uko kwenye dhehebu lako. Lakini wewe kama kiongozi na wewe unakuwa na mpango, unanyambulisha. Lazima upange mambo ili haya mambo yafanyikiwe, lazima uwe na mpango. Mpango ule ambao Joshua aliona kwa Musa ulikuwa ni mzuri kabisa, wa kupeleka watu 12, lakini Joshua alipata mpango wa kupeleka mtu mmoja. Mpango ule ambao Musa alikuwa anatembea na fimbo, anapiga maji yanagawanyika, anapiga mwamba unatoa maji, anainua vumbi vyura vinatokea, na fimbo ile ilikuwepo hata kipindi cha Joshua. Walipofika kwenye mto Yordani, maandiko yanasema Yordani ilikuwa imefurika mpaka juu, mpaka kingo za Yordani vichuguu, maji yamekuwa mengi. Joshua alikuja na mpango, akamwambia makuhani, mtabeba sanduku la agano, halafu mtaingia kwenye maji ya Yordani. Na kwa sababu Joshua ana ufunuo na Mungu alimwambia wewe ndio utakayewarithisha hao watu, anajua watakapoingia kwenye maji ya Yordani kuna kitu kitatokea. Hao makuhani wakamtii Joshua kwa sababu walisema huko nyuma, kila utakachotuambia tutatii. Mimi nazungumzia hapa changamoto za kupanga mambo. Hao makuhani wakakubali, na walipokanyaga maji, maji yakaganda, watu wakapita. Lakini kuna changamoto, kuna watu wanapinga sana na wanajaribu kupinga, sisi hatufanyi hivi, haya mambo hayaendi hivi. Kiongozi lazima apange mambo. Mambo yanabadilika, hayawi kama vile, hayawi kama kwanza. Na hizi changamoto ziko nyingi sana. Changamoto ziko nyingi. Mimi ninaamini watakatifu wataenda mbinguni, ninaamini kabisa kwa neema ya Mungu kupitia damu na kazi ya Yesu msalabani. Lakini wewe kama mwanadamu huwezi ukajua, huwezi ukajua.
Kwamba huyu mtu ni mtakatifu, otherwise Mungu akufunulie. Lakini kwa macho haya ya nje ya nyama kama kiongozi huwezi ukajua. Kazi yako kubwa, fundisha neno la Mungu kwa upendo wa Mungu, karipia, kemea, onya. Lakini nani anajua watakaoingia? Ni Mungu mwenyewe, na anasema yeye anawajua walio wake. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukachanganyikiwa katika kufanya mambo ya jinsi hiyo. Sasa jambo la kwanza nimesema kiongozi ni kuongoza, kuna changamoto za watu wanapinga. Jambo la pili, kiongozi ni kupanga, kuna changamoto na wanaopinga mpango ambao kiongozi anapanga. Kila mpango kiongozi akipanga, kuna watu wanapanga, lakini hawakuanza leo, walikuwa tangu zamani. Soma viongozi wote waliopanga mpango, watu kama akina Yoshofati, watu kama wakina Musa. Mungu anawaambia Musa ndiye anampa ufunuo, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wanaona bahari ya Shamu kule, na Mungu anawaambia aendelee mbele kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, yuko mbele na anajua kitakachotokea baadaye, Mungu atakachokifanya. Kwa hiyo kuna wanaopinga, walipinga vipindi vingi, lakini kazi ilienda. Wakati wa Nehemia kuna watu walikuwa wanapinga, huu mpango sio wenyewe bwana, unafanya mpango haufanyiki, hautafanikiwa, hata hichi kinachojengwa mbweha akija ataangusha hii. Nehemia alikuwa anajua kile anachokifanya. Jambo la tatu, kusimamia. Kusimamia kama kiongozi ni jambo lenye changamoto kubwa sana. Watu wengine wanaposimamia wanafikiri unajionyesha, watu wengine wanaposimamia wanafikiri kama sijui kuna, lakini kiongozi lazima usimamie. Usiposimamia mambo hayatakwenda sawa sawa. Lazima ukiwa kiongozi usimamie, na kusimamia huku unasimamia kabisa. Hata kama huwezi kusimamia mambo yote, lakini kuna mambo unapaswa usimamie. Wanadamu ni watu hatari sana, wanadamu ni wajanja sana. Kwa hiyo usipowasimamia wanadamu wanaweza wakachanganya mambo. Lakini kuna watu wanaopinga, hawataki kusimamiwa, wanataka wafanye wawe huru, kama sisi tuna uhuru wetu, hatutaki kusimamiwa. Hapana. Paulo mtume katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile 20:28 anawaita wazee, anawaambia hivi, lichungeni lile kundi ambalo Roho Mtakatifu aliwaweka ninyi kuwa wasimamizi juu yao. Aliwaweka ninyi kusimama pamoja na hilo kundi. Anawaambia lilisheni kundi la Kristo. Anawapa jukumu, usimamizi wa kufanya. Yesu anafundisha ni mtumwa gani mwema ambaye bwana wake atakuja amkute anawapa watu kwa wakati. Sasa kuna wakati pia. Kwa hiyo kusimamia, kuna wapinzani ambao hawataki mambo yasimamiwe, wanataka mambo yaishi, yaende vile vile. Mtu anaweza kaa kwenye taasisi, hataki taasisi yake isimamiwe, anataka yeye mwenyewe afanye anavyotaka. Mtu yuko kwenye tawi, hataki tawi lake lisimamiwe, hataki kiongozi aje asimamie. Kusimamia ni kutaka kujua mambo yanakwenda kama tulivyopanga. Kuna watu hawataki. Sasa kiongozi lazima usimame na usimamie mambo hayo. Jambo la nne, kiongozi lazima ufuatilie. Fuatilia mambo, hata kama hutafanikiwa yote, lakini fuatilia ujue kwamba hapa yakoje. Usipofuatilia hutafaulu. Fuatilia uone kila kitu kama kiko sawa, uone mambo yanakwenda sawa sawa. Hiyo haitakwambiwa kwamba huyu mchungaji au huyu kiongozi anafuatilia sana. Fuatilia, ni haki yako. Fuatilia ujue Sunday school kweli watoto wadogo wanafundishwa, ni wewe kiongozi, fuatilia. Kuna usalama kwa wanakwaya, fuatilia kama kiongozi. Kuna usalama kwa wazee na mashemasi, fuatilia. Fuatilia mambo yote ili uone kama yanakwenda sawa sawa, kwa sababu unapofuatilia ndipo vitu vinakaa sawa sawa. Usipofuatilia mambo yanaweza yakaharibika kabisa, yasiwe kama yalivyo. Na kiongozi lazima ufanye tathmini, jipime, pima na mambo kama yanaenda sawa sawa. Ikiwa unafanya namna hiyo, utakuwa kiongozi bora na si bora kiongozi. Leo tunaishia hapo, mambo matano muhimu kwa kiongozi. Jambo la kwanza ni kuongoza, jambo la pili ni kupanga, jambo la tatu ni kusimamia, jambo la nne ni kufuatilia, jambo la tano ni kupima, kufanya tathmini. Usiku huu Mungu akubariki unapofuatilia haya mafundisho. Bwana akubariki. Nataka kuomba pamoja na wewe uliyekuwa unanisikiliza jioni ya leo. Ukiwa na maswali basi nitakukaribisha na tunaweza tukajibishana, tukajibu kwa pamoja, tukashirikiana katika hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa kipindi hiki cha usiku wa leo, siku ya Jumanne, na kitakuwa na marudio hii siku ya Jumamosi. Naomba Bwana utubariki wote na wale tuliosikia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuonane tena Jumanne ijayo.